Haleluya, mtu wa Mungu, nataka tushirikiane tu kwa uchache jinsi ya kuacha sigara au jinsi ya kuacha ulevi wa sigara. Nakumbuka mimi pia nilikuwa mhanga au mtumiaji wa hivyo vitu, na ndio maana nitaviongelea sana, sitaacha kuviongelea kwa sababu huenda Mungu alinipitisha huko ili niweze kusaidia na vijana wengine wanaoteseka na ulevi wa sigara. Ulevi wa sigara, ukweli tu kabisa, hata serikali yetu inatengeneza sigara, lakini imeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Yaani ni hatari, yaani ndivyo ilivyo. Hiyo haigeuki, ni hatari, ni hatari kweli kabisa. Sasa nataka tu nikusaidie mtu ambaye unataka kuacha sigara, ulevi wa sigara unataka kuacha. Najua na ukumbuke kabisa kwamba hivi vitu hatukuzaliwa navyo, tumevikuta tukiwa hapa hapa duniani katika harakati za kukua, tukakutana navyo kulingana na makundi tuliyokuwa nayo, kulingana na malezi tuliyokuwa nayo. Huenda babako alikuwa mlevi wa hizo sigara, huenda rafiki yako wa karibu, kakako na ndugu zako kadha wa kadha walikuwa wanatumia hivyo vitu. Sasa walikushawishi kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi nakwambia uwezo wa kuviacha unao, kwa sababu mimi ninayeongea ni mtu ambaye nishaitumia na nikaamua kuviacha kwa kufuata tu taratibu tu za kawaida. Sasa nataka tu nikushirikishe kwanza, moja, ili uache ulevi wa sigara, jiepushe na marafiki wanaovuta sigara. Tafuta marafiki tofauti nao kabisa. Mbili, unapokuwa katika harakati za kuacha sigara, kuna kitu kinaitwa nicotine kwenye sigara. Kile ndicho kinachokupelekea uwe na hamu ya kuvuta sigara mara kwa mara. Yaani kuna kitu kinaitwa nicotine, unapovuta kinakimbilia kwenye mwili, kwenye ngozi, aidha kwenye nguo. Sasa kile kinakufanya uwe mtu ambaye unapatwa na hamu ya kuvuta mara kwa mara. Sasa basi, unapofanya jitihada za kuacha, ni lazima kwanza uwe ni mtu wa kufua nguo zako mara kwa mara, ili ile nicotine iliyoko kwenye mwili, na kuoga mara kwa mara, ili ile nicotine iliyoko kwenye mwili au kwenye mavazi isikupelekee hamu ya kuvuta. Mbili, marafiki zako, hiyo ni moja. Marafiki zako uweze kuachana nao, usiwe ni mtu wa kushinda nao pamoja unapokuwa katika harakati za kutaka kuacha. Tatu, uwe ni mtu ambaye uko katika mazingira ya watu ambao wanamcha Mungu. Watu wanaomcha Mungu, mimi naamini tu kabisa watumishi wa Mungu watakusaidia kuweza kuacha. Wako watumishi wa Mungu na sio watumishi wa Mungu kila mmoja ni mtumishi wa Mungu. Wako watumishi wa Mungu ambao wako serious na kitu kinachoitwa Mungu kweli kweli. Sio watumishi wa Mungu njaa ambao wako tayari kuganga matumbo yao. Au hapana. Naongelea watumishi wa Mungu wa kweli. Sasa nataka nisome katika Timotheo wa pili mstari wa 22. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukatafute haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Yaani vitu vyote hivyo ukitaka kuviacha ni lazima uvikimbie. Usipovikimbia, mimi naamini utakuwa kila siku unateseka na unataabika kwamba mimi nashindwa kuacha sigara, mimi nashindwa kuacha bangi, mimi nashindwa kufanya hivi, nashindwa kwa sababu ni mateso. Hapana, kimbia marafiki, uwe ni mtu wa kujifanyia usafi mwili ili nikotini isikae katika mwili. Hiyo itakupelekea usiwe na hamu ya kuendelea kuvuta sigara. Tutaendelea tena wakati mwingine katika klipu zinazofuata. Hii ni part 2, jinsi ya kuacha ulevi wa sigara au ulevi wa bangi.